Umewahi kukutana na kasumba yoyote ziwani, maybe kuzama na ukaogelea na kujiokoa kwa namna nyingine?
Ndiyo, zimetokea mara kadhaa.
Ilikuwaje hiyo siku?
Siku hiyo ni kwamba nilitega nyavu usiku. Kutokana na ugeni wangu nilikuwa sio mzoefu, kwani nilikuwa sifahamu ni sehemu gani yenye mwamba na sehemu gani ambayo haina mwamba. Sasa mimi nilienda nikatega nyavu mwambani. Kwa hiyo wakati ambapo ninapotoa nyavu, ule mwamba ulichanua, maji yakajaa kwenye chombo, hatimaye chombo kujaa maji kwamba kinataka kuzama chini. Na tayari kilikuwa kishakuwa na mzigo.
Mlikuwa wangapi?
Mimi naenda peke yangu kwenye chombo. Na wengi huwa wanaenda peke yao. Chombo kama hichi anaenda peke yake, huyu anaenda peke yake. Kwa hiyo ilivyotokea vile, hiyo ilikuwa ni asubuhi muda ambao tunatoa nyavu. Ilivyotokea vile, hatua ya kwanza ilibidi mimi kuruka kwenye chombo, nirukie kwenye maji, kukiacha chombo peke yake kwanza. Hatua ya pili,
Na hapo ulikuwa umbali gani kutoka nchi kavu?
kutoka nchi kavu ilikuwa sio mbali sana. Ni sehemu ambayo sasa ujue nikiongelea swala kwenye maji, sehemu ya kwenda kwa dakika 45 tofauti na kwenda kwa mguu. Ila kwa mwendo wa kwenye maji ni sehemu ambayo unaweza ukatumia kama dakika 30 kufika nchi kavu.
Na hapo ni kina kirefu sana.
Sio kirefu sana, na urefu wa baharini uko kwa tofauti tofauti. Maana kama unavyoona hapa, ukiangalia ule umbali kule, ukiangalia hapa unaona ni pafupi, ila kuna sehemu ambayo unavyozidi kwenda juu panazidi kuwa pafupi zaidi kutokana na miamba. Maana humu baharini tunasema ni kama nchi kavu, kuna sehemu yenye mlima, kuna sehemu yenye mabonde. Kwa hiyo urefu uko kwa staili hiyo. Kutana na sehemu yenye bonde utakuta ni kina kirefu. Kutana na sehemu yenye mlima utakuta walau kina sio kirefu sana. Ila kwa sehemu ambayo niliyopatia janga ni sehemu ambayo unaweza ukazamisha nguzo ya umeme na ikapotea. Kwa hiyo hatua ya kwanza nilikusanya vitu vyangu ikiwemo kasia na kopo la kutolea maji, ambavyo ndio vitu muhimu unapaswa kuviokoa kwa wakati huo. Baada ya pale nikasogea kwenye chombo, nikaenda nikafuata na ndoo yangu, maana tunaenda na ndoo kama hizi kwa ajili ya kuhifadhia baadhi ya vitu kama leseni, simu. Kwa hiyo baada pale nilichukua simu nikapiga nchi kavu, nikawaeleza majanga niliyoyapata. Kwa hiyo hapa waga baada ya wewe kupata janga,
Simu haikuharibika ulivyoingia kwenye maji?
simu sipo kwenye ndoo.
Kwenye ndoo.
Inakuwa kwenye ndoo, alafu vile vile tunakuwa tumeifunga na nylon. Kwa hiyo hata nikiwa naogelea bado nina uwezo wa kuongea na simu. Kwa nitoa taarifa nchi kavu na hivyo walikuja kunisaidia.
Walichukua muda gani hadi kuja kukusaidia? Ulikuwa hauja.
Kwa sababu sehemu niliyopatia mimi janga haikuwa mbali na nchi kavu. Ndio.
Kwa hiyo kumbe hili mimi ninaitaka kuja kujifunza masuala ya uvuvi, sheria namba 1 niwe na uelewa wa kuogelea.
Hiyo ni lazima.
Kingine
Na kisheria vile vile huwa inapaswa mara nyingi unapoenda baharini uwe na life jacket. Ila kwa wakati mwingine itakulazimu, kuna saa unaweza ukapata janga ambalo unaweza ukasema ukiwa ni mzoefu itakulazimu kuvua life jacket. Otherwise unaweza ukatoa nyavu kama hivyo, ukakuta nyavu imekwama kwenye jiwe. Haya, ukiangalia upande wa pili labda ilishakatika, huna boya ambayo ndio alama ya kujua kwamba nyavu yangu iko wapi. Kwa hiyo itakulazimu wewe kuvua life jacket na kuingia kwenye maji kwenda kuikwamua nyavu chini. Tunasema
basi mimi naona hisi ni kipaji,
ni kuzamia.
kwa sababu kwa design kama hiyo huwezi ukakurupuka tu moja kwa moja ukaenda kufanya masuala ya uvuvi.
Kwa hiyo yapo mambo. Ndio maana nikasema kila kitu ni nia. Kwa hiyo ukiwa na nia na ukaweza kuthubutu basi unaweza.
Na vipi, kuna story unakuta mtu anasema mimi naogopa kufanya kazi ya uvuvi kama hiyo, kwenda kuogelea, lakini unasikia kuna wengine wanasema kwamba wanaogopa viumbe vya ajabu vipo majini. Kwa hiyo ulishawahi kukutana na kiumbe cha ajabu chochote ambacho kilikutisha kipindi unafanya kazi yako ya uvuvi?
Hapana, cha ajabu sikuona. Zaidi na zaidi ni ile Sijui niseme ni ushamba au ni kutokujua. Labda kwa mara ya kwanza nilikutana na dolphin.
Dolphin. Ikawaje?
Kwa mimi tayari ilikuwa ni kitisho kikubwa kwa sababu sikujua kutofautisha kati ya dolphin na papa. Kwa hiyo nilivyoona vile mimi nikajua tayari. Nikiangalia nimekaa kwenye chombo. Yeye kwa ukubwa kazidi chombo mbele, kazidi chombo nyuma. Na mimi nimekaa hapo katikati. Sasa nafanyaje? Kwa nilichofanya basi nilimwomba Mungu tu nikalala humo ndani, japo kulikuwa na maji, nilikuwa natakiwa nitoe, niamke nitoe maji. Maana ndo nimeamka usingizi na kuja kufumbua macho namuona huyo hapa, au nafanyaje?
Ulikuwa yani upo kwenye chombo lakini umesinzia.
Ukifika ukimaliza kutega unalala kawaida kama unavyolala nchi kavu.
Majini huko huko? Ehe, ikawaje sasa?
Ilinibidi nirudi kulala. Nikae nitulia. Baadaye walipita watu wa ringi ambao ni hizi boti kubwa wanaovua dagaa. Baada ya kupita wale ndo akawa anasema, "Ah, bana, dolphin hizo unaziona?" Ndo nikajua kumbe ni dolphin. Basi nikaamka na kuendelea kutoa maji na kujiandaa kutoa nyavu.
Yeye kuzingua chochote, kukufanya chochote?
Dolphin hana madhara wala hadhuru.